Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wote katika Kristo ulimwenguni mzima. Anayesimama hapa ni Mtume Meshak. Kwa title haya ni maombezi, lakini kwa video ili ni somo, na nimefanya hivyo kwa makusudi. Watu mnavutiwa sana na title kama hizi: njoo upate unabii, njoo ufunguliwe, njoo ufanywe hivi. Na kuna title ambayo inavutia watu sana kama title ya biashara, mafanikio. Ninawaambia wandugu wapendwa, unapomchukulia Mungu kwenye njia ya mafanikio basi na umesahau utakatifu, ndiyo silaha kubwa ya mafanikio. Na mafanikio siyo kimwili, bali mafanikio ya Mkristo ni mafanikio ya kiroho. Tayari hapo hauna Mungu tena, unaongozwa na shetani. Na kusudi Mungu ya kutuweka sisi wahubiri ni kwa kuelimisha watu kuacha mwili ili waambatane na roho, ili waambatane na roho. Kwa sababu magonjwa mengi ambayo munayaona, magonjwa mengi ambayo mtu anaumwa anaenda hospitalini, magonjwa yaonekani. Asilimia kubwa uwaga ni magonjwa ya kichawi. Nishahudumia watu ambao wamesema wamewekewa sumu, lakini wakija ilikuwa ni mikuli, ilikuwa ni mapepo. Kuna kuja mtu ambaye yani magonjwa mengi, matatizo mengi ambayo mnapitia sio kwa sababu eti dunia imekuchukia tu. Ni kwa sababu wewe ni mchanga kiroho na wamekuonea na shetani. Na ndio maana ninawaambia kitu hiki sana. Unapoona umo ndani ya kanisa, umefanya ndani ya kanisa miaka 5, bado hujapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Kanisa nzima anayenena kwa lugha ni yeye nabii peke yake, anayeona ni yeye nabii peke yake. Hapo jueni ya kwamba kanisa hilo sio kanisa la Mungu, na nabii huyo hatumiki na nguvu za Mungu, kwa sababu roho wa nabii uwaga anaambukiza wengine ambao wanamsikia. Na ninakuja kuambia ndugu mpendwa, siri sasa ya kupata mafanikio, siri ya biashara vyako kufanikiwa. Ndiyo, Mungu anaweza akakuinua kwenye njia ya biashara. Mungu anaweza akakuinua kwenye njia nyingi sana, lakini elewa ya kwamba munafeli kwenye andiko moja. Tusome andiko Yakobo sura ya 4 mstari wake wa 3. Mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, ili mpate kuvitumia hivyo mtakavyopata kwa tamaa zenu. Unatamani upate mafanikio kwa sababu una nia mbaya na yale ambayo unayatafuta. Sio eti ya kwamba unataka ufanikiwe ili uanzishe kanisa. Sio eti ya kwamba unataka ufanikiwe ili usaidie mayatima. Unataka ufanikiwe kwa sababu uonekane. Mhubiri anakuja na kuambia pokea gari, pokea hiki. Ule ni upumbavu, ule ni ujinga. Kuna watu ambaye wana neema ya kupokea gari na kuna watu ambao hawana hiyo neema, watakufa hawajapata gari. Kuna watu ambao wana neema ya kuzaa mapasa na kuna watu ambao hawana hiyo neema ya mapasa. Ndio jambo ambalo kila mmoja anapaswa kuelewa. Sasa nataka nigusie kitu kikubwa sana hapa. Ningetaka huyu ujumbe usambazwe kwa watu ulimwengu mzima. Ili somo lisambazwe kwa watu ulimwengu mzima. Unaomba eti ya kwamba biashara yako ifanikiwe, lakini wewe unauza sigara. Hivi kweli sigara ni kadiri na mapenzi ya Mungu? Huo unajiuliza. Ninaomba Mungu anifanikishe sehemu fulani, lakini unauza pombe. Hivi kweli Mungu ainue pombe yako? Hivi kweli Mungu ainue sigara yako? Una akili sawa kabisa? Na unafika kwenye madhabahu unalia biashara vyangu havifanikiwi. Unauzishia watu ulevi.
Unauzishia watu pombe, una duka ambalo linauzisha manguo za aibu, unauzisha nywele za kuzimu, alafu unakuja na unawaambia watu ya kwamba eti unataka kufanikiwa na Bwana atakufanikisha. Bwana afanikishe nywele zako za kuzimu. Duka lako limejaa na mambo ya dunia, mashanga, maereni, mambo ya dunia, mambo ya kuzimu kuzimu, mambo ambayo hayakuja kwa kadiri na mapenzi ya Mungu. Yamewekwa kwa kusudi la mwanadamu amsahau Mungu, kwa kusudi la mwanadamu kuvutia wanadamu wengine. Mwanamke amvutie mwanamke, au mwanamke amvutie mwanaume, mwanaume amvutie mwanamke. Alafu wewe unamtafuta nabii, eti nabii akuwekee mikono ili hilo duka lako la kuchafua ulimwengu lifanikiwe. La hasha. Ninakwambia Mungu hata kujibu. Na utaomba miaka mia na mia na mia, Bwana Yesu Kristo hata kujibu. Kwa nini? Turudi tena kwenye maandiko. Mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya. Unaomba ni kwa nia mbaya. Sasa maombi yako kwanza ni nia mbaya, alafu vitu ambavyo unaviuza ni vya nia mbaya. Watu ambao wananunua vitu vyako mara nyingi wanavinunua kwa sababu ya nia mbaya. Huo unachunguza hiki. Mhubiri, mchungaji, mwinjilisti, chunguza hiki. Watu wanakusikia kwa nini? Wanakusikiliza ni kwa sababu wanataka wafanikiwe tu au wanataka kwenda mbinguni. Kama ninakemea manabii, wachungaji na manabii wa uongo, wanaharibu akili za watu. Watu wasiwe na moyo tena ya kutaka kwenda mbinguni, wawe na moyo wa kufanikiwa hapa duniani. Lakini mafanikio hapa duniani ni ubatili. Mafanikio ya hapa duniani ni ubatili. Haya ni maneno ya Sulemani mwenyewe. Sulemani alifanikiwa kwa viwango vya juu, lakini kwenye uzee wake akaja kuona yote ni ubatili. Kwa nini? Mwishowe utakufa na utaviacha, uwe na gari, uwe na nini, uzae mapasa, uzae nini, utabaki tu wapi? Mwisho wa siku kaburini. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Alafu tukirudia sasa kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 5:14. Huu ndiye ujasiri tulio nao tunapomkaribia Mungu, kwamba kama tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kama tukiomba tuna ujasiri wakati tunaomba kadiri na mapenzi yake. Sasa huo unauliza yale ambayo wewe unayauza ni kadiri na mapenzi ya Mungu? Yale ambayo wewe unataka yafanikiwe ni kadiri na mapenzi ya Mungu? Una kibanda cha mechi za mpira, unasema kibanda chako hakipati watu. Umefungwa. Kweli Mungu atakosa kufunga hicho kibanda? Au Mungu atakosa kumwachia shetani akifunge? Biashara vyako havifanikiwi kwa sababu mwenyewe hautafuti watu wafanikiwe kwenye njia ya kiroho. Unawatafutia watu mafanikio ya kishetani. Alikuwa anasuka watu, biashara vyake hivi hapati wateja tena. Mwenyewe unasuka watu zambi, unafunga watu zambi kichwani, alafu unalaumu Mungu eti Mungu akufanikishi. Kweli? Tafakari sana kitu ambacho unakiuza, kitu ambacho kimo dukani mwako, biashara vyako au kazi yako inalenga nini hasa? Je, unajiita, na hizi ni somo za Wakristo. Kama wewe ni au bado hujaokoka, somo hili pia likufikie. Kwa sababu mtu kama afanikiwi mara nyingi ni kwa sababu Mungu mkono wake hauko juu yake. Sasa kuna wale ambao wana manyota kubwa, waguse hiki, waguse hiki, waguse hiki, wanafanikiwa. Au hasara kubwa ni ya kwamba itakuwa ni vigumu kwao kuingia mbinguni. Yaani ni kama vile ni neema ya hapa duniani, lakini sio neema ya kwenda mbinguni. Kwa sababu mtajiri ni vigumu kwake sana kuingia mbinguni. Biblia inashuhudia mara kadhaa. Yakobo anashuhudia, Timotheo anashuhudia, Kristo mwenyewe anashuhudia. Itakuwa ni vigumu kwa tajiri kurithi ufalme mbinguni, mfalme wa mbinguni, na itakuwa rahisi kwa ngamia kuingia katika tundu la shindano. Tafakari sana jambo hili. Ngamia ambaye ana lukitu hapa, yeye ni rahisi kwake kuingia katika tundu lakini tajiri ni vigumu sana. Kwa nini? Tajiri mwishowe hela yake yote anapaswa kuitumia kadiri na mapenzi ya Mungu. Asipoitumia kadiri na mapenzi ya Mungu, huyo ana tamaa.
Yani anahukumiwa kwa kiasi sana kuliko maskini. Maskini yeye hana kitu. Kwa hiyo hata kama hakutoa sadaka, Mungu anaona umaskini wake. Mungu anaona hana kitu. Kwa hiyo hata kama hakusaidia wengine, Mungu anaona ni maskini. Mungu anajua. Biblia inasema kwamba maskini anayesaidia maskini ni mdeni wa Mungu. Mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya. Chunguza pia wateja wako, wateja ambao unataka waje kwako. Je, ni wateja ambao wanakuja kwa nia nzuri au kwa nia mbaya? Na ndio maana biashara vingi havifanikiwi kwa muda mrefu, isipokuwa mtu achinje damu au amwage damu, tuseme atoe kafara au amwage damu. Asipomwaga damu, atuone mafanikio, amuone mafanikio katika biashara vyenu. Kwa nini? Biashara vyenu haviko kadiri na mapenzi ya Mungu. Lakini wakati biashara vyako viko kadiri na mapenzi ya Mungu, mkono wa Bwana huwa unanyooka juu ya biashara hivyo. Unauza hiki kinanunuliwa. Kwa nini? Unauza vitu ambavyo ni vya kiroho. Unauza vitu ambavyo vinasaidia wana wa Mungu wafanikiwe katika maisha yao ya kiroho. Unauza vitu ambavyo vinaweka mwanadamu karibu na Mungu. Wewe unauza vitu ambavyo vinaweka mwanadamu mbali na Mungu. Alafu unamtafuta nabii, eti nabii akuwekee mikono biashara yako vifanikiwe. Wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga. Asili ya Mungu ni utakatifu, na ni watakatifu ndio ambao watakaorithi ufalme wa mbinguni. Biblia inasema wazinzi, walevi, washarati, hao wote hawataurithi ufalme wa mbinguni. Hao wote wanatambulisha uchafu wa dunia hii, tamaa za dunia hii. Alafu wewe kutokuelewa, ndugu yangu, unashikilia sana mafanikio hapa duniani. Ni tamaa inakusumbua. Tafuta sehemu. Sasa watu wanaweza kusema, mimi nimezoeshwa hivi, ndio biashara vya kifamilia. Usiachie biashara yako ya kifamilia vikufunge pamoja na dhambi. Utakuwa na mwabudu Mungu kwa unafiki. Bwana Yesu atusaidie. Mhubiri, unakuta wahubiri wengi hawakemei dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kama wahubiri, familia zao zina biashara. Familia yake inauza nguo, tuseme kwa mfano. Mhubiri anajua mwanamke kuvaa suruali ni dhambi na ni uchafu, ni machafuko mbele ya Bwana na inaangusha wanaume wengi. Mhubiri anajua hivyo. Hata yeye mwenyewe iko pale kwenye madhabahu akiona mwanamke ameingia na suruali anaanza kuyumba yumba. Yeye mwenyewe anajua hivyo. Lakini tatizo ni hii. Atakemea dhambi aje na wakati kijana wake anasimamia biashara, wakati fie wake anasimamia biashara, atakemea aje hiyo dhambi? Ni vigumu sana kwa mtumishi wa Mungu au mtumishi tu, hata kama si wa Mungu, kwake kukemea dhambi wakati yeye yuko katika hiyo dhambi. Ndio maana unakuta wanakimbilia upendo wa Yesu. Kwa nini wanakimbilia upendo wa Yesu? Wanakimbilia upendo wa Yesu Kristo kwa sababu wenyewe wanaona kama vile ni kwa neema wakingali wanafanikiwa. Lakini nakwambia ndugu yangu, umemkufuru Roho Mtakatifu. Umepanda kwenye madhabahu na damu, damu ya watu, damu ya watu ambao watalia, wengi watalia kupitia wachungaji na manabii. Wapendwa katika Kristo, acheni kutafuta mafanikio ya biashara na wakati biashara vyenu ni biashara vya ubatili. Na muache kumlaumu Mungu ya kwamba amemwachia, kwa sababu Mungu ainui utenda dhambi. Mungu ainui uchafu. Kama uchafu huko duniani ni kwa sababu Mungu ni kwa mapenzi yake tu, lakini sio yeye ambaye aliinua. Kwa mapenzi yake, yani kumaanisha yeye ndiye ambaye aliachia itokee. Aliachia, lakini sio yeye ya kwamba aliweka akaweka zina. Sio yeye, bali ni yule mnyoka ndiye ambaye analeta haya yote haya. Chunguza wewe naye. Umekuja hapa leo ya kwamba uombewe mafanikio ya biashara. Chunguza biashara vyako. Inaweza kuwa kupitia wewe watu wanaanguka. Kuna watu ambao wengi tunahudumia na wameshikwa na pepo kwa sababu nywele ambazo wamenunua. Wameenda kanunua nywele za mshirikina, wameenda kanunua vimanywele. Rizika na nywele ambayo Mungu amekupa.
Watu weusi wamezoeshwa kuwekwa kama vile nywele zao ni mbaya sana. Watu weusi yani wamezoeshwa, yani ulimwengu mzima umezoeshwa kuona watu weusi kama nywele zao ni mbaya sana. Utakuta hata kosa kubadili rangi, hata kosa kusuka hivi, hata kosa kuweka hivi. Yani wanaona nywele yao kama vile ni uchafu. Nakwambia ndugu yangu, Mungu akosi akili ya kwamba amekupa nywele hizi ambazo zinazingana zingana hivi, na akampa mzungu nywele za kushuka. Ukiona mzungu anatamani nywele za mzungu, anazazulisha nywele. Acheni kutamani vitu ambavyo Mungu amewapa wengine. Mungu akukuweka mweupe, wewe unatamani uzungu, wewe unachubua ngozi. Acheni ujinga huo. Mungu akukupa hiki, wewe nao unakitamani. Mungu akukupa midomo, umepigwa mashindano kwenye midomo. Mungu akukupa shape, wewe unapigwa mashindano kwenye shape, unaongezwa shape. Acheni ubatili. Haya ni mambo ambayo yatapita, na wengi ambao wanafanya mambo haya kwenye uzee wao huwa wanaishi maisha ya taabu sana. Kwanza magonjwa huwaga inaanza kuwafuata, sio magonjwa tu ya kikawaida. Ule ni Mungu anaanza kuwazibu kila mtu kadiri na mapenzi yake wakingali hapa duniani. Jiulize sasa, umekuja hapa ya kwamba uombewe mafanikio. Mafanikio ya nini? Mafanikio ya nini? Mafanikio ya nini? Mwenyewe, je, yale ambayo unayatakia mafanikio yanafanikisha watu katika mambo ya kiroho, katika njia ya utakatifu? Kama mafanikio unayoitafuta eti ya kwamba ufanikiwe, na wakati watu wanapotoshwa kupitia hayo mafanikio yako, Mungu hawezi akakuwekea mkono. Sasa nitakwambia hiki, utakapotafuta waganga wa kienyeji ati ya kwamba uinuliwe, ole kwako, utalia na kusaga meno ile siku ya kiyama.